Miongoni mwa mambo muhimu kabisa ya kuitakidi Muislamu ni haya yafuatayo. Akaanza na jambo muhimu la masahaba, akasema hubbu sahabati kullihim li madhhabu, hubbu sahabati kullihim li madhhabu, kuwapenda masahaba wote kwangu mimi, au hayo ndiyo madhehebu yangu. Ataka kusema madhehebu yangu mimi ni kuwapenda maswahaba wote, yani bila kubagua. Hubbu sahabati kullihim li madhhabu, kuwapenda maswahaba wote ndiyo madhehebu yangu. Hayo ndiyo madhehebu ya Ahlus Sunnah wal Jamaa. Kwa hiyo hapa anaibainisha itikadi na msimamo wa Ahlus Sunnah wal Jamaa kwamba Ahlus Sunnah wal Jamaa wanawapenda maswahaba wote kama walivyofunzwa na Qur'ani, kama walivyofunzwa na mtume wao sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na huo ndio mwenendo waliokuwa nao hao maswahaba, kupendana wao kwa wao, na Qur'ani inatupa habari hiyo, kuhurumiana wao kwa wao, na ndio mwenendo wa tabi'in, na ndio mwenendo wa maimamu waliokuja baada yao. Kwa hiyo na mimi msimamo wangu ni huo, na ndio msimamo wetu sisi, kuwapenda maswahaba wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa pana mambo mengi hapa, lakini mimi nitataja mambo machache ambayo yatakuwa yana umuhimu zaidi. Jambo la kwanza ni kumjua ni nani sahaba. Tukisema sahaba ni nani, sije mkaitana tu sahaba yule bwana, yule bwana sahaba yule, mkapiana majina. Sasa sahaba ni nani? Al-Imamu Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Isaba, yeye ameelezea kuhusu masahaba. Kadhalika katika kitabu chake Nuzhatun Nadhar amemuelezea sahaba ni nani, akasema sahabiyu huwa man laqiya an-nabiyya. Kwa makini kutakuwa na maswali. Sasa sikiliza kwa makini. Isma' kalama muhaqqiqin fi qawlihi la yanthani anhu wala yatabaddalu. Kwa sikiliza kwa makini. Sahaba ni nani? Anasema kwa Kiarabu, akasema huwa man laqiya an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wa sallama mu'minan bihi wa mata ala al-islami walau takhallalat ar-riddatu fi al-asah, walau takhallalat riddatun fi al-asah. Kiswahili, sababu pengine wengi watashindwa kuandika au kudhibiti maneno hayo ya Kiarabu. Wallahi ni kasoro kubwa sana, lakini tutafanyaje? Na tumezinduka wakati wa sasa, lakini ilikuwa tayari, ilikuwa nikisema hivi watu washaandika Kiswahili. Sasa sahaba ni yule ambaye au ni yule mtu aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Sahaba ni yule mtu aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallama hali ya kuwa ni mwenye kumwamini, ili hali yeye ni mu'min, amekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati huo alipokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa mata ala dhalika, na akafa kwenye hali hiyo. Mnanielewa? Anaposema hivi anakusudia kutuambia kwamba mtu yoyote ambaye hakuwahi kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo si swahaba. Unaelewa? Mtu yoyote ambaye hakuwahi kumdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakumuona hivi, huyo si swahaba. Kwa mfano, kuna bwana mmoja katika watu wa Yemen akiitwa Uwaisun al-Qarani. Huyu Uwaisi huyu na wenzake walitaka kufunga safari katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walitaka kufunga safari ya kwenda Madina kwenda kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini yeye nyumbani kwao huku mama yake alikuwa ni mtu mzima na anahitajia mtu wa kumsimamia, kijana wa kumwangalia, anamhitajia mtoto wake. Uwaisi akasema sitaweza kwenda Madina, nyinyi nendeni.
Mimi mama yangu mtu mzima ananihitajia. Wale wenzake wakaenda wakutana na Mtume, kwa maswahaba wale. Yeye akakaa na mama yake mpaka mama yake alipofariki. Alipofariki mama yake, Mtume kishakufa sallallahu alaihi wasallam zamani. Kwa hiyo hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimzungumzia mtu huyu, akasema katika wafuasi bora kabisa, wanafunzi wa maswahaba walio bora walio na kheri ni Uwais. Umar alikutana naye huyo, mwambie akuombee dua. Muombe, amwambie Umar bin Khattab, ukikutana naye huyo muombe akuombee Mungu. Naelewa? Sasa pamoja na kwamba Mtume swalla salam ajua kwamba kuna Uwais ambaye hakuja na wenzake huko, lakini maadamu hakukutana na Mtume swalla salam, huyo si sahaba. An-Najashi, mfalme wa Uhabeshi wa wakati huo, yuko Aksum, Ethiopia. Sawa? Mtume swalla sallam na maswahaba zake wanapata dhiki, hasa maswahaba wanyonge, wale ambao hawana familia kubwa pale Maka au wageni. Walipoteswa sana, akawaambia nendeni Habasha, Ethiopia huko Aksum, kuna mfalme muadilifu, watu hawadhulumiwi kwake. Kundi la maswahaba likatoka likafunga safari kutoka Maka likaenda mpaka Jidda, baharini wakaingia katika mtumbwi wakaelekea Afrika, wakashuka wakapanda wanyama wakaenda mpaka Aksum, wakapokewa na An-Najashi. Mtume swalla sallam ajua kwamba kuna mtu huyu. Alipofika kule zikaja fitna, sawa, kwamba hao bwana wamekuja wameanzisha dini mpya, wamefarikisha watu, wanawatukana wazee wao, fitna nyingi. Watu wa Maka wakatuma na zawadi na watu wanaojua kuongea ili wafitiniwe wale warudishwe. Wakaitwa, alikuwepo Ibn Ammi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam Jaafar bin Abi Talib, ndio kiongozi wa msafara, bali hata binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwepo, Ruqayya bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na wengineo katika masahaba wakubwa wa mwanzo mwanzo. Sawa. Walipofika mbele yake, walipoitwa kwa Najashi, Jaafar ibn Abi Talib akamsomea Surat Maryam radhiallahu anhu, Jaafar at-Tayyar akaisoma Surat Maryam mwanzo mpaka mwisho, kuonyesha Uislamu namna unavyoithamini na kumkubali Isa mwana wa Maryam na mama yake Maryam. Alipozisikia zile aya, Najashi alilia, yeye na kundi la wafuasi wake wale wakalia kabisa, wakamwaga machozi, wakaamini, wakasilimu. Unaelewa? Lakini Najashi alikufa katika wakati wa Mtume swalla salam, Mtume yuko Madina. Taarifa zikamfikia Mtume swalla salam, aliletwa na Jibril. Mtume swalla salam akamswalia An-Najashi swala ya ghaib. An-Najashi alikuwa sahaba? Jawabu, hapana. An-Najashi hakuwa sahaba. Kwa nini? Naye alikuwa ni mu'min, kwa sababu hakukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu sahaba ni yule aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isitoshe, ili hali akiwa ni mu'min, anamuamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kipengele hiki kinamtoa kila aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakati huo yeye si mu'min, kama Abu Jahali. Abu Jahali hakumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameishi naye. Abu Lahabi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ammi yake, yani Mtume akimwona Abu Lahabi anamuita ammi, ni baba yake, ndugu wa baba yake. Abu Lahabi aitwa Abdul Uzza, sio? Abu Lahabi na Abdullahi baba mmoja, mama zao tofauti. Si ile tabbat yada Abi Lahabi wa tabba, yule Abu Lahabi aliyetajwa pale na baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, baba yao ni huyu Muhammad bin Abdullah ibn Abdul Muttalib. Yule Abu Lahab yule ni Abdul Uzza bin Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf. Umeelewa? Aliishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alimpiga vita, hakumwamini. Kwa hiyo yeye hawezi kuwa sahaba. Yuko mtu mmoja pale Madina akiitwa Abdullah ibn Ubay bin Salul.
Yeye alikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na alidhihirisha kwamba alikuwa anaamini, na yeye alitamka shahada, akawa anaswali na Waislamu, baadhi ya vita anahudhuria, lakini alikuwa hajaukubali Uislamu katika moyo wake, ameuficha ukafiri. Kwa hiyo alikuwa mnafiki. Kwa hiyo Abdullah bin Ubay bin Salul hakuwa sahaba kwa sababu hakuwa ni mu'min. Umeelewa? Kwa hiyo sahaba ni yule aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa ni mwenye kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akafa juu ya imani hiyo. Kwa hiyo wale wote waliokufa katika imani isiyokuwa ya Kiislamu, mtu alikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamini, lakini mwisho akaritadi, waliyadhu billah. Kuna watu waliritadi. Sawa, baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna kundi la watu liliritadi likatoka kwenye Uislamu, wengi kabisa, mpaka Abu Bakar radhiallahu anhu akaandaa jeshi maalumu la kwenda kuwapiga watu hao warudi kwenye Uislamu. Kwa hiyo aliyekufa hali ya kuwa ni murtadi si sahaba. Suala la khilafu liko hapa. Je, mtu alikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamini kisha akaritadi, alafu akarudi tena kwenye Uislamu, akafa katika hali ya Uislamu, lakini alirtadi hapa katikati. Umeelewa swala hilo? Amekutana na Mtume akasilimu kama Muislamu, kaishi, baada ya muda akaritadi, akarudi kwenye ukafiri, pengine akaupiga vita Uislamu. Alipokwenda akaona kunakokwenda siku, akarudi tena kwenye Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashakufa. Je, huyo tena ni sahaba? Wanawachuoni wamekhtalifiana juu ya jambo hilo. Al-Hafidh Ibn Hajar kwenye msimamo wake anaona bado huyo ni sahaba, walau takhallalat riddatun fil asah, ujapokuwa kule kuritadi kuliingia katikati katika kauli ambayo ni asah. Haya, tuache jambo hilo. Huyo ndio sahaba. Sahaba ni nani? Ni yule aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam hali yakuwa ni mwenye kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na akafa juu ya imani hiyo, akafa kwenye Uislamu. Masahaba ni watu bora na ni watu waadilifu wote kwa ushuhuda wa Qur'ani. Pale Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya 100 ya surati Tauba, surati Tauba ni sura ya 9, aya ya 100 anasema hivi: wasabiqun alawwalun min almuhajirin wal ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Na wale waliotangulia wale wa mwanzo katika muhajirin na katika ansar, na wale waliofuatia hao kwa wema, Allah amewaridhia wao na wao watamridhia yeye. Wale wote waliotangulia kwenye Uislamu wale katika muhajirin ambao ni muhajirin, kisema muhajirin ni kundi la maswahaba lililohama likaacha miji yao, watu wakatoka Makka wakaacha kazi zao na shughuli zao wakahamia Madina. Na ansari ni wale wakazi wa mji wa Madina waliowapokea wageni waliokuja kutoka nje ya miji yao kwa ajili ya Uislamu. Sasa hao wote hao na wale ambao wamewafuatia hao kwa wema, waliosilimu baada ya hao, sasa waliofuatia wao kwa wema, Allah amewaridhia wote na wao watamridhia yeye. Al-Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala anasema as-sabiqun hum alladhina sabaqu hadhihi al-umma. As-sabiqun ni wale ambao wametangulia katika umma huu, wametangulia kwenye imani na hijra na jihadi na kuisimamisha dini. Aya nyingine inayowapa ubora watu hawa na kuwafanya kuwa ni waadilifu ni pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema Muhammadun Rasulullah. Aya ngapi hiyo? Aya 29 ya suratul Fath, ile inna fatahna laka fathan mubina, aya 29, aya ya mwisho kabisa katika sura hiyo yasema Muhammadur Rasulullah, huyo Muhammad ni mtume wa Allah, Muhammad ni mjumbe wa Allah. Walladhina ma'ahu, Ashiddau ala al-kuffari ruhamau bainahum, na wale walio pamoja na yeye ni wasusuavu wakali dhidi ya makafiri na ni wenye kuhurumiana wao kwa wao au kati yao. Tarahum ruk'an sujada, utawaona wakirukui kwa pamoja, wakisujudu kwa pamoja. Wanatafuta nini? Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanatafuta fadla zitokazo kwa Allah na wanazitafuta radhi vile vile. Kwa hiyo huo ni ushahidi wa kwamba ni watu bora, watu waadilifu, na ayati nyingi zilizokuja kulielezea jambo hilo la masahaba. Na wala haifai mtu kuyazungumza makosa na mapungufu yaliyojitokeza kwa baadhi yao kwa lengo la kuwatia kasoro. Kwa hiyo katika imani ya ahli sunnah wal jamaa tunatakiwa sisi tuwaheshimu masahaba, tuwahami masahaba, tuwatetee masahaba, na yoyote anayeonyesha kuwatukana na kuwatusi au kugusa heshima zao sisi tusimkubalie. Ni jambo kubwa, tusije tukaona jambo dogo kwamba si sahaba tu, kwani masahaba wana nini? Si watu kama sisi tu. Hakuna aliyesema kwamba sahaba ni malaika, ni wanadamu. Lakini ni wanadamu wa aina gani? Ni watu waliopewa tazkia au waliotakaswa na Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali historia inaonyesha ubora wao na uadilifu wao.